Ukipata time ukaingia katika mtandao wa YouTube ukatype pale juu kwenye searching ukatype Fido Vato featuring Rayvanny Chuga Hiyo, itakupeleka moja kwa moja kwenye official account ya Fido Vato ambao pia kuna track hiyo inaitwa Chuga Hiyo. Of course imekuwa released mwaka jana 2023 na ni moja kati ya video best kinoma noma kwa upande wa hip hop hapa Tanzania. Lakini Rayvanny aliingiza mistari fulani hivi ya kuimba, akajaribu kupita na punchline fulani hivi za hip hop na ngoma fulani hivi ilienda viral kinoma noma, na mpaka sasa hivi ina almost miezi 8 tangu imekuwa uploaded kwenye official account ya Fido Vato. So na mpaka sasa hivi ina takriban views kama 1,200,000, inakimbilia 1,300,000 fulani hivi. So ni moja kati ya best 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 hip hop kwa upande wangu mimi. Hata wewe pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Fido Vato, basi najua umeenjoy zaidi kwenye mziki huo kwa sababu ilifanywa performance kali za Wasafi Festivals and stuff like that. So speaking of this year, kwa upande wa Fido Vato, Fido Vato ametuahidi kuja na track mpya ambayo of course amemshirikisha Chidi Benz all the way kutoka Dar es Salaam. Umeona Dar es Salaam sasa. So Chidi Benz amekutana na Fido Vato, wameingia Noisemaker na kuweza kutengeneza chupa kingine ambacho pia ameshatu bless jina. Anasema tayari yupo rasmi kukiachia kwa sababu audio tayari ipo, video ipo tayari. So wakati tumemnasa kwenye kamera zetu za Kiswahili TV, mengi na mengi aliyazungumza. Amezungumzia kuhusiana na bei ambayo pia ameitumia kufanya shooting ya video, walikutanaje na Chidi Benz, mawasiliano yalikuwa kuwaje mpaka wakaja kupatana wamba hawa wawili wote ambao pia wanapiga hip to the hop hip hop hapa hapa Tanzania, stuff like that. So mengi na mengi tumezungumza naye. Mimi wacha nikupatie time ili uweze kumtazama, lakini kubwa zaidi wewe usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wananiita Mr. Code 133 Morning himself. Hii hapa ni Kiswahili TV. Get time kidogo usikilize exclusive interview ya Deco B pamoja na Fido Vato.
Ngoma tunaachia lini sasa?
Ngoma tunaachia kila siku.
Ngoma yako na Chichi Chidi Benz.
Na Chichi Chichi.
Nasikia harufu jamaa alipiga ngoma kali na Roma, sijui sijajua upande wenu itakuwa.
Alhamdulillah, tumshukuru Mungu, inshallah ikitoka imetoka. Na itaenda vizuri. Mungu ndo kumweka mbele kila kitu. Ndio kitu cha kwanza hicho.
Umempa Chidi Benz pesa kiasi gani kufanya naye collab?
Sijampa pesa yote Chidi Benz mimi kufanya naye collab. Si wote ni wasanii. Chidi Benz ni mshikaji wangu, ni mwanangu, sio tu alivyokuja Arusha, kabla hata alivyokuja Arusha. Kwa hiyo we do work. Tulipaniki hivyo, tunafanya kuna mambo mengi tu ambayo tunaweza kusaidiana. Pesa sio kila kitu, nishakwambia. Kuna utu na kuna maisha baadaye. Hii mambo ya kupeleka pesa pesa mbele hii acheni kabisa.
Nahisi huenda ngoma yako na Chidi ikawa ngoma kubwa zaidi.
Kwa nini unahisi?
Wewe na Rayvanny mlitengeneza hiti ya Chuga Hiyo, lakini pia I guess inaweza ikawa ngoma kubwa. Mpaka sasa hivi una kivuli cha Chuga Hiyo kinakusumbua. Sijajua utatoa ngoma gani kubwa kama ile.
Ngoma zote ni kubwa jomba. Ngoma zote ni kubwa. Hii ya Chidi Benz na yangu yenyewe ni kubwa.
Kuna baadhi ya watu pia wanamchukuliaga Chidi Benz katika mitazamo tofauti, lakini pia nilishawahi kuonaga umeposti kwenye group ukasema kati ya mtu ambaye unamuona watu hawamuelewi lakini ana utimamu wa akili na akili yake ni kubwa ni Chidi Benz. Ni kwa nini ulisema hayo maneno? Kitu gani labda ulifikiria au ulimtazama katika engo gani?
Ana upao mkubwa kwenye muziki na siwezi nikaingilia personal life yake kuhusu labda watu wanachosema. Unajua kila mtu ana always say. We leo unaweza usiwe na hichi, usiwe na gari, ukanunua gari kesho. Watanzania wana tabia hizi, ukanunua gari ukaiposti, akakwambia hii namba A. Ukiwa una gari matatizo, ukinunua gari matatizo. Kwa hiyo people always have wana talk. Wewe usimsikilize mtu, wewe unatakiwa ujisikilize wewe mwenyewe. Nani yako, dream zako zinakwambiaje? Hao watu wanaongeaga tu, ukifanya vizuri wataongea, ukifanya vibaya wataongea.